Tabu wanayokutana nayo wachezaji kutoka barani Amerika. Moja kati ya kikwazo kikubwa na jambo ambalo linaumiza na kuwadhalilisha wengi katika maisha ni umasikini, na umasikini asilani haujawahi kumpendeza mtu yeyote. Na hili ni jambo ambalo linawapa changamoto wachezaji wengi wakiwa wachanga, na hata pale mambo yao yanapowanyookea wanashindwa kumalizia kile walichokianzisha. Sisi tunabaki tukisema yule fulani soka bado linamdai. Tuingie sasa Amerika ya Kusini. Wachezaji walio wengi haswa wanaotoka Amerika ya Kusini huwa hawamalizi kutuonesha kile walichokuwa nacho mara nyingi. Starehe zinawapoteza huku wakistaafu wakiwa na umri mdogo sana. Hii yote inatokana na wachezaji wengi kupitia maisha magumu sana, na pale wanapojipata wanajisemea hakika hapa ndipo kwenyewe. Kama ukibahatika kupitia maisha ya mchezaji mmoja mmoja kutoka barani Amerika, utagundua kabisa kuna namna maisha yao yanafanana. Sio jambo la kushangaza wao kukua katika mazingira ya umasikini, haswa pia wengi toka utotoni mwao wameshuhudia magenge ya hatari ya madawa ya kulevya, bangi, silaha imekuwa kawaida sana. Asubuhi moja nilipokuwa nikienda shule, wakati huo nikiwa na umri wa miaka 8 au 9, nilimkuta mtu amelala kwenye uchochoro. Nikamsogelea kisha nikamtikisa, kumbe tayari alikuwa kafariki. Hakukuwa na namna nyingine, ilibidi niende shule huku nikiuruka huo mwili. Haya yalikuwa maneno ya winga wa Manchester United Antonio Matthews, huku akisema kwamba ni moja ya tukio ambalo hatokuja kulisahau katu kwenye maisha yake. Kuna muda tunaweza tukawasema kwamba wanapenda starehe, hawajali vipaji vyao bila kujua magumu wanayopitia huko nyuma. Matukio yako mengi mno na visa vya hawa mafundi kutoka Amerika viko vingi mno. Kuna wengine walikuwa hadi wanasafisha mazizi ya farasi ili wapate chochote kitu maisha yasonge. King Arturo Vidal, unamkumbuka? Mwisho ni kwamba maisha ya umasikini yanaumiza na wakipata wanatumia kweli kweli. Achana na hayo, ngoja tuanze na hadithi ya maisha ya awali ya Luis Diaz. Jamaa nalo jina la utani linalofahamika kama Luchito, Luis Fernando Diaz Marulanda. Alizaliwa siku ya 13 Januari 1997 maeneo ya Barrancas, La Guajira nchini Colombia. Luis Diaz alihudhuria shule ya soka ya baba yake ambapo alikuwa mwanafunzi bora zaidi katika umri aliyokuwa nao. Kila mtu katika klabu Bala de Barrancas alimpenda sana huyu dogo. Katika umri mdogo sana kijana tayari alikuwa amejitolea maisha yake kwenye soka, ingawa mwanzoni bi mkubwa wake aligoma, yaani alikuwa hapendi kabisa mwanaye ajihusishe na mpira. Katika miaka yake ya ujana, Diaz aliitwa kwa ajili ya majaribio ya uteuzi wa kutafuta wachezaji 22 wa soka, ambapo wanasoka ambao wangepita walipaswa kuiwakilisha timu ya taifa ya Colombia. Wakati katika shindano la kandanda la Amerika ya Kusini, jamaa fulani kutoka Bogota alimwona Luis Diaz akiwa amedhoofika kupita maelezo, jambo ambalo lilileta wasiwasi mwingi na shaka kama Luis angefaa vya kutosha kuwania shindano hilo. John Jairo Portillo baada ya kufanya uchunguzi alielewa ya kuwa Luis Diaz alikuwa na utapiamlo mkali, kwani hata wengine waliokuwapo kwenye shindano hilo walistaajabu kuona namna Luis Diaz alivyokuwa amekonda isivyo kawaida, wakidhani ni labda kwa sababu ya ugonjwa au ukosefu wa chakula. Watu walimdharau kama ilivyokuwa kwa Rafinha wa Brazil na Riyad Mahrez katika siku zao za mapema. Jambo la kushangaza ni kwamba Luis Diaz aligusa mpira na kupiga chenga mbili kabla ya kila mtu kuanza kupiga kelele na kumshangilia. Mara moja wakufunzi Pibe Valderrama na John Jairo Portillo walimchagua kama mmoja wa wachezaji muhimu wa mashindano hayo. Katika mashindano hayo, Luis Diaz alithibitisha thamani yake kwa kila mtu. Kwa kweli hakuna mtu katika mashindano alimpinga.
Mwamba alikuwa na kasi zaidi, ufanisi zaidi na ujuzi zaidi. Hayo ni mafupi tu katika simulizi hii kutoka barani Amerika. Tarajia mengi hapa hapa. Usisahau kutufollow na kuweka notification on kwa simulizi zijazo za michezo. Jina langu mimi ni Isaac Dixon.